Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani kuhusiana na mtu mmoja ambaye tumemwona ametrend kuhusiana na ishu ya madini ya Tanzanite. Hapa tukaenda kumwongelea mtu mmoja ambaye ni maarufu sana kule jijini Arusha kwa sasa, anayefahamika kwa jina la Saniniu Laizer. Huyu ni mchimbaji mdogo wa madini ya Tanzanite na ameweza kuwa bilionea baada ya kupata mawe mawili tu yenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Sasa unavyoambiwa baada ya tajiri huyu kuweza kupata mawe hayo ameweza kuwavutia wasanii wengi. Pia tumeona baadhi ya mastaa wakianza kumshobokea. So unajua tena watu wanapenda pesa bwana, kwa sababu pesa ni sabuni ya roho. Kwa hiyo unavyoambiwa hii imejitokeza kwa msanii anayefanya vizuri hapa nchini Tanzania. Yeye amekuwa ni msanii wa kwanza kuonyesha mapenzi yake kwa mtu mmoja huyo anaofahamika kwa jina la Laizer. Hapa tukaenda kumwongelea LuluDiva ama Sexy Diva. LuluDiva ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Siku ya jana, ambapo siku ya jana ni tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2020, tumemwona ameweza kuposti posti moja akiwa amekaa hivi chini na kuandika caption ambayo akimwonyeshea kwamba anamhitaji Laizer kwa udi na uvumba. LuluDiva ameweza kuandika kwamba divana wake wa Laizer aka New Billionaire, afu akaeka viemoji vya kucheka na kama mapesa pesa hivi unavyoambiwa, akaandika sexy diva, ndiyo mambo hayo. Kwa hiyo unavyoambiwa LuluDiva ameweza kuonyesha hisia zake kali kwa huyu mtu anaofahamika kwa jina la Laizer ambaye ni mmoja kati ya wachimbaji madini wadogo wadogo ambaye ameweza kuwa bilionea baada ya kupata mawe yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8. Mchimbaji huyo amepewa mawe amepata mawe moja lenye kilogramu 9.2 ambalo thamani yake ni shilingi bilioni 4.5 na la pili lilikuwa na kilogramu 5 lenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Unapoambiwa aliweza kupongezwa hata na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kuonyesha kwamba amefurahishwa sana na wachimbaji wa madini hapa hapa Tanzania wameweza kupata mawe hayo ya Tanzanite ambayo unapoambiwa yana ukubwa mkubwa sana na hayajawahi kupatikana tokea Tanzanite ianze kuchimbwa. Kwa hiyo baada ya kupata mawe hayo basi tumeona mastaa kibao wamempongeza, lakini kwa LuluDiva yeye ameonyesha kwamba amejaribu kujiita ni Laizer na ameonyesha kwamba anampenda sana Laizer na anatamani kuwa naye. Na unavyoambiwa tuliona LuluDiva ni mmoja kati ya watu ambao walitaja mahari yake ama alitaja mahari ya kuolewa kwamba alikuwa anataka kiasi cha shilingi bilioni. Kwa hiyo kwa Laizer kwake yeye haitokuwa gharama sana, naweza akachukua chombo hiko. Unavyoambiwa Laizer mpaka sasa hivi ana wake watatu kule jijini Arusha, na moja kati ya mipango yake baada ya kupata pesa hizo amesema kwamba anataka atengeneze mawe kubwa pale jijini Arusha. Pia atazitumia kwa ajili ya kuendeleza mradi wake ule wa madini, uchimbaji madini. Pia tumemwona ni mmoja kati ya mabilionea wanaofanya vizuri sasa hivi katika nchi ya Tanzania. Kwa naambiwa LuluDiva ama Sexy Diva ameweza kumposti na kujiita Lulu Laizer bwana, mambo ya mjini. Asante kwa kuwa nasi. Tuambie ingekuwa ni Laizer kwa LuluDiva ungefanyaje baada ya kuposti picha kama hiyo na kumsujudu Laizer? Tuambie hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.